Falcon DAP tukapanda, baadaye tukakuzia na mbolea ya Kaino Plus S kwa ajili ya kukuzia, afu baadaye tukaweka mbolea ya polysulfate kwa ajili ya calcium na phosphorus kwa ajili ya vitumba.
Ndio.
Ndio maana unaona nani pamba yetu na vitumba vingi. Pia tuna yes.
Funga vizuri kabisa. Mefunga vizuri vitumba vyake, unaona?
Ya, pia tuna control ambayo ni kuonyesha usipotumia hizo mbolea unaona kitu gani.
Ndio.
Ni mistari miwili ambayo tumeiweka.
Okay. Ndio.
Ukiangalia performance ya hapa na kule ni tofauti.
Kabisa.
Management ya viuatilifu iko sawa, lakini kwenye mbolea hapa tuitumia samadi.
Ndio. Kwenye mbolea.
Kwa sababu wengi wanasema tunatumiaga samadi. Kwa hapa tuitumia samadi, hatutumia hizi mbolea zingine.
Okay. Na wakija mnawaonyesha kwamba hapa mbolea hii, hapa samadi zetu.
Yes, tunaonyesha. Yes, ndio maana tukaweka sehemu mbili tofauti kwa ajili ya kuonyesha performance kwamba unapoweka mbolea inakuwa hivi, usipoweka mbolea inakuwa hivi.
Yeah.
Kwa hiki ndio vitu ambavyo tunafanya kwa ajili ya kuonyesha ufanisi wa zile pembejeo zetu ambazo tunazo kama ETG.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na upande wa nani, mashambulizi ya wadudu upande huko na ndio.
Tunaifanyia kazi. Hii ni cabbage tunatumia mbolea na viuatilifu vyote kutoka ETG.
Ndio.
Yeah, hizi ni beetroot, hizi ni carrot.
Ndio.
Pia tuna mahindi. Hii ni mbegu ndo tunaingiza msimu huu.
Nyingine sasa M401.
Yeah, hii ni mbegu ni ile ilikuwa 601, hii ni 401. Ambao hii tofauti yake na hii, hii ni ya muda wa kati siku 90. Ila hii ni muda mfupi miezi miwili na nusu.
Yeah.
Inakuwa imeshakomaa, inachoma vizuri kabisa.
2.5. Siku 75.
Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao wana mvua fupi au ile mwisho wa msimu, ule msimu wa pili, watu wanalima ule msimu wa pili.
Ndio. Yeah. Mvua ya baada ya mvua za kwanza.
Baada ya zile mvua za kwanza ndio anaweza kutumia hii mbegu.
Msimu unaofuata.
Yes. Kwa hiyo tunakuja na almost solution ya kila kitu. Kwa hizo ndo kazi ambazo ETG tunafanya.
Fanya.
Yes.
Sawa. Okay.
Tukiendesha kinatoa mbegu na mbolea kwenye vitu kwa wakati mmoja. Haka hapa kadogo ni kwa ajili ya kusia miche midogo kama karoti au vitunguu, kama unasia vitalu unatumia hii hapa kwa ajili ya kupanda.
Sasa inaonyesha DC ambaye amesema ile.
Pia tuna hizi power sprayer. Sprayer kwa wale wanaolima labda matunda, maembe, maavocado makubwa. Kuna hizi sprayer, hizi zinatumia mafuta, ni za kuwasha. Yeah, unaweka mgongoni, hii inaweza kupuliza hata mita 30 kwenda mbele. Yes, kuna hii kubwa, hizi ni za kawaida, zile za kawaida za mgongoni ambazo ni manual za kawaida.
Kweli. Na bei zake zina ruzuku na ni bei tu ya
Na kwenye hivi vifaa vya kilimo havina ruzuku, mbolea na mbegu ndio zina ruzuku. Yes, hivi vingine havina ruzuku. Pia tuna vifaa kama pawatila. Tuna pawatila hii kwa ajili ya kulimia. Yes.
kama kawaida.
Ehe, ipo.
Mbolea ya mkulima.
Ya, na hapo ukiangalia tulivyosema mbegu za mahindi tunazo, hii ndio performance ambayo tunaonyesha kwa mbegu zetu za mahindi ambazo tunazo.
Okay.
Ya, hii ndio mbegu yetu ambayo ni ETG M601.
Ndio.
Ni Falcon, ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda wa siku 90. Inakuwa imeshakomaa kwa siku 90 kwa ajili ya kuchoma na nini, ila kama unataka ikauke nenda hadi siku 120, miezi 4 kwa ajili inakuwa imekauka kabisa.
Siku 90. 4.
Kwa hiyo ni mbegu mpya ambayo tunaita sokoni. Tunaposema kwamba sisi ni one stop solution, solution ya moja kwa moja, tunahitaji tuwe na kila kitu kwenye basket. Yaani mkulima anapokuja ETG aondoke na mbegu, aondoke na mbolea, aondoke na viuatilifu, yani kila kitu.
Beautiful.
Yani ikitokea kwamba ana changamoto shambani, basi kosa ni la kwetu, sio kusema kwamba imetoka kwa mtu mwingine.
Ndio.
Yaani akija kila kitu anakipata kutoka kwenye kampuni yetu ya ETG.
Okay. Combination yote inakuwa na compact kamili.
Ya combination yote full package inapatikana ETG.
Okay.
Yes, kwa hiyo sisi ndo tunahusika na hiyo. Pia tuna kitengo cha agronomy,
Na nani hizi umesema hapa ni viuatilifu, mbolea pamoja na mbegu, vifaa vya shamba.
mbolea, mbegu na vifaa vya shamba. Yes.
Sasa hapa tuje kwenye viuatilifu, muona vingi ni imported
Ndio. Ya, vyote ni almost vyote ni imported.
almost.
Vyote, yes. Tuna import vyote na ETG tuko nchi 54 dunia nzima.
Almost.
Kwa hiyo ukienda Kenya utaikuta, ukienda Rwanda unaikuta, kila sehemu unaikuta.
Na mbegu zenu nyinyi ni assurance yake ni 100% au mnakuwa na mashaka nao kidogo?
Hapana, hatuwezi kuwa na mashaka kwa sababu kuna TOSCI ina regulate hiyo issue.
Of course, TOSCI na regulate, lakini baadhi ya mbegu zingine tunazikutaga sisi huko, wananchi wanalalamika performance imekuwa excellent.
Yes. Performance imekuwa sio ile aliyoiona. Yes, sawa, hizo changamoto zipo, ila kwa mbegu yote hatujapata lalamiko lolote kutoka kwa mkulima.
Sasa
Kwa sasa tuna mfano kama hii mbegu ina sasa hivi ni mwaka wa pili imeingia sokoni, lakini kwa sehemu zote ambayo tumeilima hatujapata malalamiko yote. Na ni mbegu ambayo wakulima wengi wameipenda hadi wamebadilisha jina, wanaita kiboko ya ukame. Kwa sababu mfano kwa misimu ikikutana na ukame ina perform vizuri sana.
Okay.
Yes, kwa hiyo hatujapata nani assurance yoyote wala shida yoyote ambayo tumekutana nayo kwamba mkulima anakilalamika kuhusu kitu chochote kutoka ETG.
Malalamiko yoyote? Ndio.
Hapana. Na bati kuanzia mbolea, viuatilifu, mbegu, vifaa vya shamba, vyote tuna assurance 100% vina perform vizuri.
Kuanzia mbolea, viuatilifu, asante sana. Yeah.
Na hii ni kwa sababu sisi kwanza tuna kitengo cha agronomy ambao kina bwana shamba.
Ndio.
Yani kila mkoa unapoenda kuna bwana shamba wa ETG ambaye sisi tumemwajiri kwa ajili ya kudili na wale wakulima.
Okay.
Kwa mkulima ukinunua bidhaa ya kwetu
Ndio. Kwa hiyo Mwanza yupo, Geita yupo, lakini kwenye wilaya hamjafika.
kila sehemu yupo. Au kwenye wilaya bado tunaweka kimkoa. Even though ana visit wilaya zote.
Okay.
Kwa sababu akiwa Geita labda mkulima yuko Nyang'wa, yuko wilaya nyingine labda tuseme yes, anafika kwa gharama za ETG.
Kwenye wilaya zake zile. Yeah. Atakwenda Bukombe, Nyang'hwale, wapi anakwenda. Hapa.
Sasa mkulima haingii gharama yoyote.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa na bidhaa zetu, yani ukishatumia bidhaa zetu, sisi kuhusu ushauri na maelekezo tunakupa sisi wenyewe.
Okay. Ndio.
Hakuna mtu mwingine anayeingilia. Sisi tunafanya kitu chochote.
Hili jambo la registration ya wakulima, mshafikiria kitu kama hicho kwamba at least muwe na msajili wa wakulima ambao mnahudumia kama kuonyesha? Maana yake unajua sasa hivi katika dunia inabadilika.
Ndio. Ndio.
Sawa kijana? Na kama dunia inabadilika, competition ni kubwa. Na watu wanataka assurance ya muda, fedha ambao wanaitumia katika kununua vifaa vyenu vya ETG.
Sawa.
Sasa labda naona mara nyingi makampuni mengi huwa yanafanya branding ya mbegu zao barabarani.
Sawa.
Ukipita utakuta mbegu zimewekwa vizuri, wamepanda vizuri, lakini behind the shadow mambo mengine yanafanyika hayo sio mazuri zaidi. Sasa nyinyi mimi nawapeni tu kama challenge. Nimeona serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kwa mfano kule kwenye mikorosho na mashamba ya ufuta watu wanasajiliwa.
Ndio.
Unaposajili wakulima wako, unajua kwanza mahitaji yao, ukubwa wa mashamba yao, changamoto wanazopata, uhuzi tu mradi kama vile mtu amenunua unga ameondoka kwenda kusonga ugali. Uuze kitu kwa kufuatilia. Sijui kwamba programu hizo mnazo.
Hizo program tunazo kwa sababu ndio maana tukasema tuna bwana shamba kila eneo. Yule bwana shamba mfano huwaga tuna zile Farmers Field Days ambapo tunaandaa demonstration kama ulivyosema, zinakuwepo demonstration.
Yeah. Yeah.
At the end of time tunaandaa shamba darasa.
Yeah. Yeah.
Kama ni kijiji fulani, wale wananchi wote wanaalikwa siku hiyo hiyo sehemu.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Tukishafika kwenye sehemu tunatoa elimu kuhusu bidhaa zetu na ile tunaonyesha, mfano kama tuna demonstration pale, inawezekana kuna demo ya mahindi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaonyesha wale wakulima wanaiona bidhaa zilizofanya kazi. Pia within ile nani tunaandaa loko ya wale wakulima wote waliohudhuria ile eneo na tunaendelea kwa follow up kwa message na vitu vingine.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna database.
Okay.
Pia tunaenda mbali zaidi, tunaandaa application yetu. Tuna application yetu ambayo tuna launch ambayo wao wakulima wote watakuwa unaweza ukaingia pale. Kama una lalamiko lolote, kiposti pale, management yote inaona.
Yeah. Yeah.
Yeah, yani ukihitaji product yote unaweza uka request pale pale.
Yeah. Hiyo ndio kwa naizungumza. That's good.
Yes, kwa hiyo ndio kitu ambacho tunafanya sasa hivi.
Yeah. Brilliant idea.
Yeah.
Hapo hongereni sana.
Asante.
Okay.
Yes.